Maanake umekatisha njiani. Hatutwangi pilipili manga. Tuko sawa? Hata kama huna nguvu ya kupiga, unaachia sawa sawa. Kwa nini watu wakienda kupigana wanapimwa kilo? Kwa mfano, wewe una kilo 100, kimganga kina kilo 70 kinashindana na wewe, hakitakuweza, malaika wako yuko juu. Lazima apagawe tu. Tuko sawa? Tawalisha kwanza damu ya Yesu kwenye anga lako. Sema natawalisha damu ya Yesu kwenye anga langu. Sema natawalisha damu ya Yesu kwenye anga langu. Sema natawalisha kwenye ardhi nimeikanyaga. Kwa jina la Yesu Kristo. Ashika ile ngumi. Unapopiga unapiga unahakikisha kabisa inashuka, inashuka. Kuna ambao wana vimkono vifupi. Maana mtu akiwa mfupi lazima anakuwa mfupi kwenye mkono. Akiwa mrefu anakuwa mrefu kama mimi, lakini lazima ushuke wewe mtu mrefu. Kwa sababu ili mtu akufunge, akufunge tu hapa hewani, kuna udongo anachukua kwako. Nikawafundisha wakati fulani, nikawaambia wanachukuaje kivuli? Wanataka ile mida ya jioni, wakati unapita wanajua jinsi ile roho inavyochukua ya kwao. Sema sitakamatwa tena. Nyanyua hivi. Sema Bwana Yesu, naenda kupiga juma la kwanza, hofu iniachie. Unaenda pamoja na mimi. Sema hofu iniachie. 1 2 3, twende. Piga, achia hofu. Piga, achia hofu. Jumanne ndio tandika. Jumanne piga tu. Tena. Tena. Jumatano ndio. Alhamisi ndio. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, shambulia sawa sawa. Hebu piga, shambulia hiyo roho iliyokamata familia kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokamata baraka zako, hiyo roho ya mapepo, hiyo roho ya majini inayosumbua familia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya umaskini, tandika hiyo roho ya umaskini. Ndio, piga roho ya presha, tandika hiyo roho ya presha.
Moto, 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 roho ya kuelemewa katika maisha, katika maisha, katika maisha. Ndio, ndio, watu waliokamatiwa kwako kwa jina la Yesu. Tandika hiyo nguvu, tandika, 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 yule kule, tandika, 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 kwa balozi kwa jina la Yesu. Mwambie sogea juu mtoto wa balozi hapa kwa jina la Yesu. Tandika tu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, angalia juu. Hebu mshukuru Mungu, shukuru Mungu tu, shukuru Mungu kila mtu. Wakati napita kukuhudumia sasa, hebu mshukuru Mungu, mwite Mungu sasa. Anaenda kusikia kilio chako, anaenda kusikia wale wanaokusababisha ukala mafungu ya 10, anaenda kusikia wale unaowadai,